Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bwana, kuelekea kwenye pambano la Hassan Mwakinyo ambalo litapigwa tarehe 29 ya mwezi Septemba mwaka huu 2023, mabadiliko yamejitokeza baada ya Hassan Mwakinyo kubadilishiwa mpinzani. Pambano hili limeandaliwa na Puff Promotion na wao ndio wameweza kutoa taarifa hiyo kwa ajili ya kuonyesha mabadiliko mpinzani wa Hassan Mwakinyo, ambapo awali Hassan Mwakinyo alitakiwa kucheza pambano la kimataifa la kuwania ubingwa wa IBA dhidi ya bondia Rayton Okwiri, raia kutoka pale Nairobi nchini Kenya. Lakini taarifa ambazo zimetoka hivi karibuni ni kwamba bondia huyo amepewa mpinzani mwingine ili aweze kupanda naye ulingoni, na mpinzani ambaye amepewa Hassan Mwakinyo ni bondia Julius Indongo kutoka pale Namibia, na ni pambano ambalo litakuwa la kisasi kweli kweli kwa sababu hawa wakali wawili walishakutana. Mwakinyo na Indongo walishawahi kukutana tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2021 kwenye pambano ambalo lilipewa jina la Mabingwa wa Ulingo, ambalo lilikuwa limeandaliwa na promotion ya ngumi za kulipwa nchini ambayo inafahamika kama ABA Promotion chini ya promoter Amoma. Kwenye pambano la raundi 10 ambalo walikutana wakali hawa wawili hapo awali kwenye kuwania ubingwa wa ABU Africa Boxing Union Super Welter kwenye kilogramu 69, bondia Hassan Mwakinyo aliweza kushinda pambano hilo kwa matokeo ya technical knockout kwenye raundi ya 4 tu, na kipindi hicho Hassan Mwakinyo alikuwa anatetea taji hilo. Historia fupi ya bondia Indongo kutoka pale Namibia ni kwamba ni mwamba ambaye amezaliwa tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 1983 kwenye jiji la Windhoek nchini Namibia. Safari yake ya mchezo wa masumbwi ilianza kwenye ngumi za ridhaa, anazungumzia michezo ya amateur, na aliwahi kushiriki mashindano ya Olympic yaliyofanyika mwaka 2008 nchini Beijing. Ameingia kwenye ngumi za kulipwa mwaka 2009. Pambano lake la kwanza alicheza tarehe 25 mwezi wa pili dhidi ya bondia Pohamba Madem, raia wa Namibia, kwenye pambano la raundi 4, na kwenye pambano hili akapata matokeo ya ushindi wa point. Mafanikio yake katika mchezo wa masumbwi mpaka hivi sasa, Indongo yeye ni bondia ambaye amepata mafanikio kwa kuwahi kuwa bingwa wa dunia kwenye uzani wa super light kilogramu 63. Ameshiriki pia mikanda mitatu mikubwa ya dunia, nazungumzia mkanda wa International Boxing Federation World Super Light kilogramu 63, nazungumzia IBF, lakini pia ameweza kushiriki katika ubingwa wa IBO ambayo ni International Boxing Organization kwenye division ya Super Light, lakini pia ameweza kushiriki kuwania ubingwa wa WBA, nazungumzia World Boxing Association kwenye World Super Light kilogramu 63. Septemba 29 mwaka huu ndio anakwenda kujiuliza tena mbele ya Hassan Mwakinyo kwenye pambano la kimataifa ambalo limepangwa kupigwa raundi 10 kwenye kuwania ubingwa wa IBA, nazungumzia ubingwa wa mabara. Hassan Indongo anaingia kwenye pambano hili akiwa na shauku ya kutaka kulipa kisasi. Sasa tuitazame rekodi ya Julius Indongo ambaye amekuwa mbadala wa Rayton Okwiri, anakuja kuvaa viatu vya Okwiri dhidi ya Hassan Mwakinyo. Indongo mpaka hivi sasa ni bondia ambaye amepata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye jumla ya mapambano 32. Ameshinda 24, amepoteza 8 akiwa hana sare hata moja. Wakati huo kibindoni akiwa na round 162. Yuko division ya Super Light, ni bondia ambaye ana nyota 1.5. Kidunia anashika nafasi ya 189 kati ya mabondia 2068. Wakati huo pale Namibia nchini kwao anashika nafasi ya kwanza kati ya mabondia 9. Ni bondia ambaye anapiga style ya Orthodox. Indongo kwa mwaka huu 2023 amepata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye pambano moja pekee, pambano ambalo alicheza mwezi wa 5, ilikuwa tarehe 27 dhidi ya bondia Ivan Kozrosia, bondia huyu kutoka pale Urusi, na kwenye pambano hili aliweza kupoteza kwa ushindi wa point. Lakini pia kwa mwaka 2022 Indongo alipata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye jumla ya mapambano manne, ambapo kati ya haya manne ameweza kushinda pambano moja pekee, wakati huo akipoteza mapambano matatu. Pambano la kwanza alicheza mwezi wa pili tarehe 5 dhidi ya bondia Chris Jankan, pambano ambalo lilipigwa Uingereza. Kwenye pambano hili aliweza kupoteza kwa point. Baada ya hapo akarudi pale Lusaka akapanda ulingoni dhidi ya bondia Sharif Kasongo, pambano ambalo Lilipigwa tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2022. Kwenye pambano hili aliweza kushinda kwa ushindi wa point baada ya kutoka nchini Uingereza. Baada ya hapo, pambano la tatu akapata nafasi ya kupanda ulingoni mwezi wa saba, ilikuwa tarehe 15 dhidi ya bondia Mirza Kamol Nometov, pambano ambalo lilipigwa Tashkent, Uzbekistan. Kwenye pambano hili Indongo alipoteza. Na pambano la mwisho mwaka 2022 alipata nafasi ya kupanda ulingoni Urusi, na kwenye pambano hili aliweza kupata nafasi ya kucheza dhidi ya bondia Khariton Agba. Kwenye pambano hili pia aliweza kupoteza kwa kupigwa KO. Yes, kwenye ardhi ya Tanzania Indongo anakuja kucheza kwa mara ya pili. Mara ya kwanza ni dhidi ya Hassan Mwakinyo, pambano ambalo alicheza mwaka 2021, pambano ambalo lilipigwa katika ukumbi wa Kilimanjaro Hall, Bongo Plaza, Dar es Salaam. Kwenye pambano hili Hassan Mwakinyo alikuwa anatetea ubingwa wa ABU, Indongo aliweza kupoteza. Kwa hiyo anarudi kwa mara ya pili kukutana na Hassan Mwakinyo. Hii ni rematch, na tuone kwenye hii rematch, je, anaweza akajiuliza kwa uzuri, aweze kulipa kisasi au atapoteza tena. Indongo anakutana na bondia Hassan Mwakinyo mwenye jumla mapambano 24 akiwa ameshinda 21, kupoteza matatu, wakati akiwa hana sare hata moja. Kidunia anashika nafasi ya 103 kati ya mabondia 1904, wakati huo katika taifa la Tanzania Hassan Mwakinyo yuko nafasi ya kwanza kati ya mabondia 32. Hassan Mwakinyo ana nyota 2 kwenye division ya Superfly, wakati huo Julius Indongo akiwa ni bondia mwenye nyota 1.5 kwenye Superlight. Kwa mwaka huu 2023 Hassan Mwakinyo ameshapata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye pambano moja, pambano ambalo lilipigwa pale Jamhuri Stadium Dodoma dhidi ya bondia Kuvesa Katembo. Kwenye pambano hili Hassan Mwakinyo alipata nafasi ya ushindi wa point. Wakati huo Julius Indongo kwenye pambano ambalo amepata nafasi ya kupanda ulingoni kwa mwaka huu 2023 ni lile ambalo amecheza nchini Urusi, kwenye pambano ambalo amepoteza kwa point. Je, wakali hawa wawili wanaenda kukutana, wewe kwa upande wako unampa nani nafasi ya kuweza kupata matokeo ya ushindi kati ya Hassan Mwakinyo dhidi ya muhasimu wake wa kulipa kisasi Julius Indongo? Je, Indongo atalipa kisasi au ataendelea kuwa mteja kwa Hassan Mwakinyo? Tukutane hapo kwenye comment.
The Tanzanian Tornado.
Tanzania?
The Tanzanian Tornado.
Ah, okay. Hey, mafans, nimepewa jina jipya hapa na kocha wangu. Kimbunga kutoka Tanzania.
You're the tornado of Tanzania.